Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kwa miaka mingi vuguvugu za mapinduzi ya kijeshi zimetikisa nchi kadhaa za Afrika Magharibi, kitu kinachozua maswali mengi sana. Katika miaka kadhaa iliyopita, wanajeshi wenye uthubutu wa kutaka kubadilisha mifumo ya siasa mbovu, utawala wa kimabavu usiobadilika, wamewapindua marais wa nchi zao, nyingi zikitoka ukanda wa Sahel. Tukirudi nyuma kidogo, tangu mwaka 2020, siasa ya Afrika imeshuhudia mfululizo wa mapinduzi takriban 8 katika ukanda wa nchi hizi za Afrika Magharibi. Mapinduzi mawili nchini Mali, mawili Burkina Faso, moja nchini Guinea, moja nchini Sudan, moja nchini Niger na mapinduzi ya hivi karibuni ya Gabon yaliyoondoa utawala wa miongo mingi wa familia ya Bongo. Nchi nyingi katika hizi zinakabiliwa na mzozo mkubwa wa masuala ya kiusalama. Mapinduzi hayo kimsingi yanahalalishwa pamoja na sababu za mambo mengi, hasa kile kinachojulikana kama ni nia ya jeshi kuboresha hali ya kiusalama, kuminya madaraka ya muda mrefu kwa marais wasiojua kuachia madaraka, rushwa, uchumi na sababu za ufisadi kufuatia tawala zilizong'olewa, kushindwa kuchukua hatua dhidi ya changamoto hizi na nyingine nyingi. Katika jambo jingine nyeti ni kile kinachohusisha hisia za kupinga Ufaransa, anti-French sentiment. Ni hisia ambazo tayari zilikuwa zimeenea. Hizi ni hisia dhidi ya Ufaransa, au labda tuseme kukataliwa kwa sera za Ufaransa katika nchi hizo. Burkina Faso imejulikana kwa kuishi pamoja kwa amani kwa vikundi vya kidini na zaidi ya makabila 60 tofauti kwa miongo kadhaa. Miaka ya hivi majuzi, vikundi vya kigaidi vinavyojihami vimekuwa vikijaribu kulazimisha mgawanyiko kati ya Burkina Faso. Vikundi hivi vimekuwa vikijaribu kuchochea ghasia na kupata ushawishi. Mzozo unaotokea kati ya jamii unavuruga eneo zima la nchi za ukanda wa Sahel na umesababisha kuundwa kwa wanamgambo wengi, jambo ambalo linatatiza hali ya usalama. Mashambulizi mabaya yanayofanywa na wanamgambo na makundi yenye itikadi kali ni jambo linalotokea karibu kila siku kaskazini na mashariki mwa Burkina Faso, na idadi ya raia wanaoathirika inaongezeka kwa kasi kubwa. Sasa changamoto zote hizi zimekuwa zikiwaita viongozi wakuu ili wazishughulikie, na viongozi waliofeli kuzishughulikia vyema wakaishia kung'olewa madarakani kwa nguvu. Hili nalo kwa kiasi kikubwa litamhusu rais na kiongozi mkuu wa mpito wa taifa la Burkina Faso, mwanajeshi machachari mwenye ari Kapteni IBRAHIM TRAORE. Anayo mengi ya kushughulikia na kuwapooza wananchi wake. Ana jukumu zito sana mbele yake: utandawazi, sayansi na teknolojia, changamoto za kisiasa, ukoloni mamboleo, ugaidi, elimu, afya, mazingira, haki, demokrasia na kadhalika vimebadilika sana ukilinganisha na miongo mitatu ya nyuma ya historia ya Burkina Faso. Ikiwa Traore hataweza kuonesha maendeleo yanayoonekana kwa uharaka, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanadai naye atafukuzwa na kupinduliwa kama watangulizi wake. Bado anakabiliwa na changamoto nyingi katika taifa ambalo amejitolea kulitetea. Cha kutia moyo ni kwamba IBRAHIM TRAORE anaungwa mkono na wananchi wengi wa nchini Burkina Faso. Ni kiongozi mdogo kiumri mwenye karama ya uongozi na itikadi zenye manufaa kwa taifa lake. Anajadiliwa kwa kuwa na tabia na misimamo chanya katika majukwaa mengi ya kisiasa nje na ndani ya Afrika. Burkina Faso imeweka matumaini makubwa kwa Traore ambaye ameonekana kubeba itikadi na mitazamo ya marehemu Captain Thomas Sankara. Sasa jambo hili limejidhihirisha hivi majuzi tu ambapo mwendesha mashtaka wa kijeshi anasema maafisa wa kijeshi wanne wamekamatwa, wawili wamekimbia kufuatia ripoti za jaribio la mapinduzi ambalo liliishia kuzimwa na idara ya ulinzi na usalama. Idara ya usalama na ujasusi ya Burkina Faso ilizuia jaribio la mapinduzi Jumanne ya tarehe 26 mwezi Septemba, mapinduzi ambayo yalilenga kumtoa madarakani Kapteni IBRAHIM TRAORE. Hizi ni taarifa za kushtua ambazo zilitolewa kulingana na serikali ya kijeshi ya nchi hiyo. Nini kimetokea? Sababu ni zipi?
Ungana nasi katika makala hii fupi ili kufahamu mengi ambayo yametukia hivi karibuni yakilenga kumng'oa kiongozi wa mpito wa taifa la Burkina Faso, Kapteni IBRAHIM TRAORE. Jaribio la mapinduzi haya dhidi ya Kapteni Traore limesemwa katika taarifa ya siku ya Jumatano ya Septemba 27 mwaka huu 2023. Taarifa ilisema kwamba maafisa wa jeshi na watu wengine walikuwa wamepanga kutoa mamlaka na kuitumbukiza nchi katika machafuko kwa mara nyingine tena. Lakini watu hawa wamekamatwa na jaribio lao limefeli. Maafisa na wahusika wengine wanaodaiwa kuhusika katika jaribio hili la kuvuruga utulivu wa nchi sasa wapo kikangoni wakila shuruba, na kwa wachache waliofanikiwa kutoroka, msako dhidi yao unaendelea na jeshi limetoa uhakika wa kwamba watu hao hawataweza kufika mbali bila kutiwa mikononi kujibu usaliti wao. Msemaji wa jeshi Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo alisema haya. Jaribio hili la mapinduzi limetokea Jumanne ya Septemba 26. Serikali ya kijeshi imesema itajaribu kutoa mwangaza wote unaowezekana juu ya njama hii na kwamba inajuta kwamba maafisa ambao kiapo chao ni kutetea nchi yao wamepotoka na kuingia katika ahadi ya aina hii ya kutaka kuleta machafuko, hasa katika kipindi ambacho nchi inatakiwa kujijenga. Hatuwezi kuvumilia ujinga huu na fundisho kwa wasaliti hawa lazima litekelezwe ili iwe kielelezo. Mwendesha mashtaka wa jeshi la nchi hiyo baadaye alisema kuwa maafisa wanne wamekamatwa na wawili wametoroka. Uchunguzi umefunguliwa kulingana na madai ya kuaminika kuhusu njama hizi dhidi ya maafisa wa usalama wa serikali. Kapteni IBRAHIM TRAORE amechukua mamlaka Septemba mwaka 2022, miezi minane baada ya mapinduzi ya awali ya kijeshi. Kwa sasa imepita takriban mwaka mmoja tangu rais huyu wa mpito achukue mamlaka. Pia kwa sasa kuna ongezeko la waasi wa makundi ya kigaidi yenye itikadi kali, hivyo kumekuwepo na matarajio mengi ambayo wananchi wanayataka kutoka kwa viongozi wao wa kisiasa ama pia wa kijeshi. Wahalifu ambao walitaka kupindua nchi walikuwa na nia mbaya ya kushambulia mihimili mikuu ya serikali na kuingiza nchi katika machafuko. Saa chache baadaye, Kapteni Traore alikuwa ametoa taarifa akisema amedhamiria kuongoza nchi kwa usalama, hasa katika kipindi hiki cha mpito, licha ya shida na hila mbalimbali za kukomesha maandamano yake chanya pamoja na wananchi wake yasiyoweza kuepukika kwa wapinzani, hasa machoni pa siasa za Magharibi. Traore anasisitiza kwamba yupo tayari kuchochea itikadi za kujikwamua na kuelekea kujitawala. Pia Traore aliwashukuru wafuasi na viongozi wa kijeshi wanaomuunga mkono kwa kukesha kwa usiku na mchana kusimamia amani na usalama wa nchi. Traore aliongeza na kusema kwamba uchaguzi wa nchi hiyo utafanyika Julai mwakani 2024. Siku hiyo ya Jumanne ambapo waasi walitaka kupindua nchi, taarifa za uvumi wa uasi ambazo zilifika kwa wananchi zilisababisha maelfu ya watu kumiminika katika mitaa ya mji mkuu wa Ouagadougou ili kumtetea Captain Traore. Wananchi wengi kwa asilimia kubwa sana wanaunga mkono serikali ya kijeshi ambayo inaongozwa na Traore. Siku hiyo ya Jumanne, wananchi walikuwa tayari kupambana kufa na kupona na waasi ambao wanataka kumpindua kiongozi ambaye tayari kashawagusa na kuwateka mioyo yao. Siku hiyo hiyo pia, serikali ya kijeshi ya Burkina Faso ilisimamisha na kulifungia kabisa jarida la habari la Kifaransa linalojulikana kwa jina la Jeune Afrique. Serikali ya jeshi ililishutumu jarida hili kwa kuchapisha makala yanayokashifu vikosi vya jeshi. Jambo jema ambalo linaonesha mshikamano na nia ya kuleta amani kwa Burkina Faso ni hili ambalo lilioneshwa na maelfu ya wananchi. Wengi waliandamana na kuunga mkono jeshi, waliingia katika mitaa ya Ouagadougou na kwingineko siku ya Jumanne kuonesha ushirikiano wa kumtetea Traore kwa lolote ambalo lilikuwa limepangwa dhidi yake. Siku hiyo pia inahusishwa na shambulizi la kigaidi ambalo lilitokea katika eneo la Kumbri katika jimbo la Yatenga. Pengine waasi ambao walitaka kufanya mapinduzi ya kijeshi walitumia njama hizi kuchochea wananchi wawe na hisia za kukosa imani na uaminifu kwa kiongozi wao wa sasa, Kapteni IBRAHIM TRAORE. Takriban wanajeshi 17 wa vikosi vya usalama vya Burkina Faso waliuawa wakati wa mapigano makali na kikundi cha wapiganaji na waasi wa kaskazini mwa nchi hiyo, kulingana na ripoti za jeshi. Watu 36 waliojitolea kusaidia jeshi nao pia waliuawa.
Vikosi vya usalama vimetumwa katika mji huo ili kuwezesha makazi mapya ya wakazi waliofukuzwa katika eneo hilo na wapiganaji zaidi ya miaka miwili iliyopita. Jeshi limedai kwamba kila juhudi inafanywa kuwazima magaidi waliosalia, huku wengi wao wakiwa mbioni kukimbia. Pia makundi kadhaa ya wapiganaji hao waliuawa katika mapigano makali yaliyochukua maisha ya wanajeshi pamoja na raia wa kawaida. Vifaa vingi vya kivita vya magaidi hawa vimeharibiwa. Operesheni katika eneo hilo bado inaendelea, jeshi lilimalizia taarifa yake. Lakini kitu cha msingi ni kwamba mji mkuu wa Burkina Faso Ouagadougou ulionekana kuwa mtulivu siku ya Jumatano ya Septemba 27 na shughuli zinaendelea kama kawaida. Jeshi lilitangaza kwa wananchi kwamba wahusika kadhaa wamekamatwa na wengine baadhi wamekimbia, ingawa hawataweza kufika mbali, na jaribio lote tayari limekwisha zimwa kama vile maji ya mwagiwapo kwenye moto. Burkina Faso imeharibiwa na inasumbuliwa sana na mashambulizi yanayohusishwa na wapiganaji wenye mfungamano na ISIS na Al-Qaeda. Ukiachilia mbali changamoto za ushirikiano wa kiuchumi, biashara, ajira na ustawi wa jamii, Traore pamoja na jopo la baraza la viongozi wasaidizi katika serikali yake wana safari ndefu. Bado kuna upinzani mkubwa na kwa kiasi kikubwa macho ya unyonyaji pamoja na akili zao yapo tayari kila kukicha kupandikiza chochote ili kuharibu serikali ya mpito ya Kapteni Ibrahim Traore. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia komenti yako na endelea kufuatilia makala 360. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.